Ngoma inaanza, udada jina lake anaitwa Melanie. Sasa udada Melanie unaambia kumbe udada ni mwizi kinyama, lakini dada Melanie yeye anajikuta tu ana tabia ya kuchukua vitu vya watu, unaambiwa yeye mwenyewe hata hajijui kwa nini yuko hivi. Mtu akianika nguo anabeba tu, mtu akiacha kitu kidogo tu yeye anabeba tu, alafu baadaye anaanza kujilaumu, hivi kwa nini nimebeba hivi vitu vya watu? Kwanza vinanisaidia nini? Yaani dada ana tabia ya kujikuta tu kama ni mwizi, halafu hajijui kwa nini yuko hivi. Sasa hapa Melanie akaa anamuona moja kati ya mshikaji mmoja maarufu kinoma. Huyu mshikaji anaitwa Hanks. Basi dada Melanie akana mkimbilia Hanks, jamani we mkaka, nahitaji kuzungumza na wewe jamani, jamani eti. Lakini unaambiwa dada Melanie akawa anajikuta anazuiliwa na mabodyguard maskini ya Mungu. Dada Melanie anakuja kutolewa kabisa. Sasa kawa naona mimi namkubali kinoma ule mshikaji, mtu maarufu ambaye namtamani kinoma, anaitwa Hanks, ila mabodyguard wananizuia kwenda kumuona. Sasa naenda kumuibia, halafu najifanya kama vile nimemwokotea wallet ambayo imeibiwa. Sasa dada Melanie akawa anajaribu kufanya hivyo kwa mshikaji maarufu anaitwa Hanks. Aisee, kilichokuja kumkuta itakushangaza kinoma. Anakuja kujikuta anajuta kinoma dada Melanie. Cha kwanza, embu skani ikiwa rekodi, na baada ya kuskani embu subscribe hii channel, halafu karibu kuitazama ngoma nzima, manake utaikubali kinoma.
Sisi tunakubali. My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu.
Ngoma inafunguka tu, pana huyu dada alikuwa ananunua zake egg chop mitaa hii. Huyu dada jina lake anaitwa Melanie. Basi muuzaji wa hizi egg chop akawa ameingia zake ndani ili kwenda kumchukulia chenchi dada Melanie. Sasa Melanie hapa nje anakuja kujikuta pana hizi ndala za mtoto. Akanajikuta anaiba ndala moja anaitia kwenye mfuko. Sasa muuzaji anakuja anamgea chenchi yake dada Melanie ile akana sepa. Tena anaondoka kwa kasi kweli kweli. Muuzaji akawa anashangaa tu, mbona ndala moja ya mtoto hapa haipo? Akawa anamuita Bright, Bright, hebu njoo nieleze ndala moja ya mtoto hapa iko wapi? Kumbe ni yule dada mteja Melanie ameshaiba na tayari ameshasepa, unaambiwa. Melanie akana pita pande hizi, anaangalia huku na kule, ambaye anamuona anaiba tena. Dada anakopoa huyo, yani kazi yake ni kusafisha tu, hafu anaendelea kusepa kama kawaida. Basi akaenda rejea zake nyumbani. Huku upande wa pili kuna mtu na mpenzi wake, ni watu maarufu kwelikweli kwenye mtandao unaambiwa. Sasa huyu mshikaji jina lake anaitwa Hanks na huyu dada jina lake anaitwa Tina. Hii leo walikuwa wanakuja pande hizi kuja kufanya interview exclusive, manake ni wapenzi wa jasiriamali maarufu kwelikweli unaambiwa. Basi Hanks pamoja na Tina wakawa wanaulizwa hapa na mtangazaji. Mtangazaji anahitaji kujua wamekuwa ni wapenzi ambao wamekaa kwenye listi ya wawekezaji bora kwa takriban kama miaka 5 mizima, halafu ni wanandoa wachanga tu, lakini wanaonekana kama ni wajasiriamali bora kwelikweli, na wameingia kwenye jarida la watu 30 ambao ni vijana wadogo tu, lakini ni wawekezaji ambao wanafanya vizuri kwelikweli. Basi mshikaji Hanks akawa anasema aelezee kwa nini wako hivyo. Hanks akawa anasema cha kwanza ni kuendelea kuwekeza zaidi na zaidi, na cha pili ni kuendelea kutafuta fursa, yani kila kukicha. Da, basi na mpenzi wake Tina akawa anajibu, akawa anasema kiupande wake anaona ni kuendelea kuwa nyenyekevu kwenye hiki ambacho anakifanya na kuendelea kuzingatia zaidi, yani kuendelea kufocus kama nini. Dada Tina yeye anajielezea huyo kwenye kamera, yani dada anapenda kamera huyo unaambiwa, lakini mshikaji Hanks yeye hapendi kabisa masuala ya kamera kamera hivi na kujielezea sana, mwamba yeye ni mtulivu tu unaambiwa. Lakini dada Tina yeye anapenda kamera huyo, anapenda kutrendi kwenye mitandao huyo. Sasa huko upande wa pili ndio kwa huyu dada Melanie mwizi, yeye mwenye amefika hapa nyumbani anatoa vitu ambavyo kaiba. Cha kwanza anakuja kujigundua kaiba indala ya mtoto moja. Sasa anaanza kujiuliza maswali, hivi nimeiba ndala ya mtoto ya nini eti? Sasa inanisaidia nini? Halafu kwa nini nimeiba eti? Yani anajiuliza maswali, kwa nini eti anabeba vitu vya watu hata bila kujidhibiti? Yani anajikuta anajilaumu kinoma, kumbe yeye mwenyewe ana tabia kubeba vitu hata bila kujielewa. Basi anajikuta anajilaumu kinoma, yani dada watu maskini ya Mungu anaumia hadi sio poa. Yani kwa nini niko hivi? Kwa nini nashindwa kujidhibiti? Najikuta tu nabeba vitu vya watu hata bila kujizuia. Da, basi dada mwenyewe maskini ya Mungu anajikuta anaumia kinoma, hata hajijui kwa nini uko hivi. Sasa huko upande wa pili ni kwa mshikaji Hanks pamoja na bibi Tina wakawa wanakuja kurejea nyumbani, wapenzi wachanga tu, lakini wajasiriamali wawekezaji.
Kwelikweli. Sasa bibi Tina akaa anamlaumu kwelikweli mshikaji Hanks, yaani kwamba wewe pale kwenye kamera ukawa unajielezea kidogo tu halafu unatulia. Wewe una shida gani? Wewe unashindwa kuongea sana pale kwenye kamera, wewe unashindwa kujielezea mpaka watu wakukubali pale kwenye kamera, una shida gani Hanks? Lakini Hanks akaa anamwambia mpenzi wake Tina, ngoja nikwambie mpenzi wangu, mimi sipendi kujielezea kwenye kamera sana ujue. Kwanza mimi nimechoka bana, unanichosha tu bure Tina, ngoja mimi niondoke zangu bwana. Yaani mshikaji huwa hapendi kabisa kujielezea kwenye kamera. Basi kadada Katina kenye kanapenda masifa yako. Upande wa pili ni kwa huu dada Melanie. Sasa dada akiwa zake hapa ndani, kumbe udada yeye ana akaunti kubwa tu kwenye mtandao. Dada yeye anauza vifaa vya skincare. Basi kama kawaida akaendelea kutangaza hapa, jamani, kama unataka ngozi yako iwe nyororo, ngozi yako iwe tamu kama nini, basi anaendelea kutoa mafunzo jinsi ya kutumia vipodozi, manake dada ni mnoma kabisa kwenye kufanya skincare. Lakini ndio hivyo, tabia ambayo uko nayo ni tabia ya kubeba vitu bila kujizuia. Yaani hii tabia wewe inamuumiza kweli, yeye mwenyewe hata hajijui kwa nini uko vile. Sasa upande wa pili ni kwa mshikaji mtu maarufu Hanks. Anashangaa anapigiwa simu na bibi Tina eti aende tena kufanya mainterview kwenye mtandao. Manake Tina anapenda kweli masuala ya social media unaambiwa. Lakini mshikaji akaa anagoma kwamba mimi nimechoka bwana, afu mimi sipendi kwenda kuhojiwa hojiwa ujue. Lakini dada Tina akana mlazimisha huyo, akana mwambia mshikaji bodyguard wake, mwanangu, kama kuna jambo ambalo unaweza kuliepuka hapa duniani basi ni kukaa mbali na hii jenda ambayo inaitwa jinsia ya kike. Yaani mademu akili zao sijui zikoje, kazi yao ni kuwavuruga tu wanaume. Huyu saa zote anapenda kunivuruga vuruga tu. Oya bodyguard mwanangu, yani kama hauna demu shikilia hapo hapo. Yani cha kufanya hakikisha tu unawachakata mbususu halafu unapita hivi. Ikutengeneza tengeneza ukaribu na wasichana. Yani sijui wasumbufu wakoji wakoji wanavuruga kinoma. Da, yani wewe acha tu. Sasa huku upande wa pili ni kwa huu dada Melanie. Bibi yake wazake anapita hapa nje, akanajikuta kama kawaida ana ile tabia kujikuta anabeba vitu vya watu hata bila kujizuia. Basi pana dada jirani yake, yeye kafua nguo zake za ndani kaweka hapa, lakini bibi akanajikuta anaanua nguo za watu za ndani anabeba tu, yani anabeba hata bila kujizuia na hajui kwa nini ana hii tabia. Yani udada Melanie ni kiboko unaambiwa. Sasa huku upande wa pili ni kwa huu mshikaji Hanks, basi akanazungumza na meneja yake. Meneja yake akanamwambia mshikaji sasa hivi anaendelea kumtafutia madili mengi kwelikweli. Basi mshikaji Hanks akanamshukuru kwelikweli meneja yake na akanamwaga kwamba lazima niondoke niende nikamwae mpenzi wangu Tina nyumbani. Sasa huku upande wa pili kwa bibi Melanie, ye kama kawaida kaiba nguo za ndani za mdada wa watu, amekuja kuingia nazo hapa ndani. Ile anawaza tu, sasa nimeiba hizi chupi za watu za nini tena hivi, kwa nini niko hivi? Lakini da, ile anaanza kujilaumu. Mara ghafla na mwenye nguo zake za ndani yuko nje anagonga mlango kweli, anasema itakuwa ni wewe ambaye umebeba nguo zangu, hebu rudisha basi, nirejeshe nguo zangu za ndani, la sivyo nitamwambia mwenye nyumba atakufukuza hapa, mimi nakwambia. Huku maskini ya Mungu Melanie yeye mwenyewe anawaza tu, hivi kwa nini nimebeba? Kwa nini nimebeba bila kujizuia? Yaani kwa nini niko hivi? Mimi nina shida gani? Au nimetupiwa jini nini? Au nikakanyaga mafuta kwa Mwamposa nini? Aposto, kuna muujiza huku, mimi sielewi kwa nini kwa hivi ujue. Huku upande wa pili ni kwa mshikaji Hanks. Basi anamsubiria mpenzi wake Tina ili watoke kwenda kufanya interview. Unaambiwa Tina anajipodoa kweli kweli, anamchelewesha mshikaji Hanks. Unaambiwa ile Hanks analalamika tu, Tina unanichelewesha bana. Baadaye Tina akachelewa kinoma, anakuja anamwambia si nimependeza hebu njoo nishike mkono basi. Lakini mshikaji Hanks hapendi kweli jinsi ambavyo udada Tina yani anampotezea muda kinoma. Basi kweli ile wakawa wanaondoka, wanakuja kufanya interview kwenye moja kati ya kituo cha TV. Sasa udada Melanie akiwa amekaa zake hapa nyumbani akanaona anamuona mshikaji Hanks kwenye TV. Da, unaambia dada licha ya kwamba ana tabia kubeba vitu bila kujizuia, akanajikuta anamkubali huyu mshikaji baada ya kumtizama kwenye TV. Akanasema ndio, unamwona yule mshikaji kwenye TV ule anaitwa Hanks. Ah, yani yule mkaka nikimuona tu mimi najikuta nishaloa kabisa. Da, yani yule mkaka ndo vitu vyangu ujue. Yani yule mkaka mimi ndo namtakaga yule. Yani anazindika naye kinoma unaambiwa. Anasema mimi kumuona tu yule mkaka tayari nishaloa, nishatepeta tepe tepe hapa. Yani yule mkaka da, Mungu amweke kwa kweli. Alikuwa anazungumza na simu na rafiki yake, anakuja kumwambia jinsi ambavyo anamkubali kweli kweli huyu mshikaji Hanks unaambiwa. Sasa baadaye bibi yeye mwenyewe akaa anapiga ya maombi kwamba Mungu naomba nisaidie. Hii tabia kujikuta nabeba vitu vya watu, mimi mwenyewe sitaki kwa hivi. Mwenyezi Mungu naomba nisaidie. Kwa nini kwa hivi eti najikuta nabeba tu vitu vya watu? Mungu Baba bariki na mimi eti. Yaani kumbe yeye mwenyewe haipendi kabisa hii tabia ambayo yuko nayo. Sasa huko upande wa pili ni kwa mshikaji Hanks. Amechukua moja kati ya pesa ameenda kununua hekari za maeneo kibao. Lakini udada Tina anampigia makelele kweli kwamba umetoa pesa yako benki umeenda kununulia maeneo. Zibora tu tungetumia hiyo pesa kwenda kukodi vyombo vya habari vituposti mtandaoni. Lakini mshikaji Hanks akawa anasema nimetumia pesa kwenda kununua maeneo hekari kibao ili kuwekeza huko. Lakini dada Tina yeye akawa anafoka kinoma, manake anapenda kwelikweli masuala ya mitandao ya kijamii kuliko kuwekeza eti. Ndio maana wanagombana kwelikweli hapa ndani leo. Da, yani mshikaji Hanks kachoka kweli. Sasa upande wa pili kwa dada Melanie akawa anawaza tu nitampataje Hanks? Manake yule mkaka yani nikimuona tu napagawa naye kinoma, najikuta tu nishaloa. Sasa nifanyeje kumpata au nikamuibie nini? Alafu Nikajifanye kama ninamrudishia vitu vyake, manake mimi kwenye kubeba vitu vya watu mi noma ujue. Dada anawaza tu atampataje mshikaji Hanks. Na huko Hanks wanavurugana kinoma na bibia Tina. Hanks yeye apende kabisa masuala ya kwenda kufanya interview kwenye mitandao, lakini Tina akawa anasema lazima tukafanya interview ili kujiposti kwenye mitandao. Lakini mshikaji akawa anasema hapana, mimi naenda zangu kazini, naenda kusimamia masuala ya biashara, yani naenda kusimamia masuala ya uwekezaji. Kweli bana, mshikaji Hanks yeye akawa anakuja hapa ofisini, yuko na mabodyguard kama wote unaambiwa. Sasa huko upande wa pili kwa dada Melania, na pia akawa anagundua hii mbinu kwamba hapa niende kule ofisini kwa mshikaji Hanks, yani nikatafuta mbinu yoyote ile ili nihakikisha kwamba nampata mshikaji Hanks. Kweli bana, dada akawa anafunga safari mpaka ofisini kwa mshikaji Hanks. Anakuja kwa dada wa mapokezi, akawa anauliza nahitaji kumuona Hanks hapa, unaweza kunikutanisha naye? Lakini dada wa mapokezi akawa anamuuliza una miadi naye ya kukutana? Dada akawa anasema hapana, lakini na shida naye ni muhimu kweli kweli, nahitaji kukutana naye eti. Lakini dada wa mapokezi akawa anasema hapana, wengi tu huwa wanakuja na mbinu kama yako, haijalishi kwamba una shida muhimu ya kufa kabisa, lakini ni marufuku kabisa kukutana na mshikaji kama hauna miadi. Lakini dada Melania akawa anasema kiukweli mimi na shida naye muhimu mno dada, naomba niruhusu eti. Lakini dada akawa anasema hapana ise. Mara ghafla akawa anamuona mshikaji Hanks anapita akiwa na mabodyguard. Dada anaita Hanks, Hanks, mimi na shida na wewe, ni shida muhimu kweli kweli, nahitaji tuzungumze eti, nakuomba Hanks. Dada anakuja hapa nyuma ya mabodyguard, anamuita kweli Hanks, lakini Hanks anasikia ila hataki kabisa kugeuka. Akawa anaingia zake kwenye gari, lakini dada ile anataka kufungua mlango wa gari azungumze na Hanks. Unaambia mabodyguard wakawa wanambeba, mabodyguard wanamnyakua, wanakuja kumtupilia mbali kabisa huko. Weka mbali bwana, acha kusumbua sumbua watu maarufu. Da, maskini ya Mungu, dada wa watu Melania ile anaumia tu, anasema kweli wananifanyia mimi hivi, mtu na shida ya kumuona tu, nahitaji kuzungumza naye, wao ndo wananifanyia hivi. Okay poa, nasema nitaspendi tu hata pesa, lengo nikutane na huyo mshikaji Hanks. Yani mtu mimi namkubali kinoma, ile kumuona tu nishaloa, alafu wenyewe ananizuia nisimuone. Okay poa, si so milima, tukiwa kama people tutakutana tu. Na huko Hanks akana uliza mabodyguard wake, huyu dada mbona ananing'ang'ania sana, kuna nini lakini? Mabodyguard wakawa anasema achana naye. Sasa baadaye amekuja hapa ofisini akawa anashangaa tena, sauti ya yule mdada Melania inasikika tena mapokezi. Dada anasema ana shida kwelikweli ya kumuona Hanks, lakini dada akawa anazuiliwa kwa sababu eti hana miadi ya kukutana na mshikaji. Da, na huku ndani kwa mshikaji Hanks anashangaa tu wallet yake, anasema haioni. Yaani ile siku ambayo walikuwa wanamzuia yule dada asije akamgusa mshikaji Hanks, basi mshikaji anashangaa wallet yake haioni, unaambiwa. Ili akawa anashangaa tu nani ambaye kabeba, maanake wameangalia kwenye CCTV camera labda kwamba alidondosha. Hapana ise, yaani mshikaji hajui wallet yake imepotelea wapi kabisa. Sasa upande wa pili ni kwa huyu dada Melania, akawa anamsimulia rafiki yake na ile anasema kila nikihitaji kukutana na Hanks mabodyguard wananizuia, lakini sasa nimeshamwibia wallet yake, ngoja nikajifanye kama nina shida naye muhimu kweli kweli ya kumuona, nikajitia kama naenda kumrejeshea wallet yake alikuwa amedondosha. Kweli bana, siku ambayo inafuata basi mshikaji Hanks yuko zake hapa anapata chakula. Dada kana kuja anasema ana shida ya muhimu kweli kweli na Hanks, lakini mabodyguard ile wakawa wanamzuia, lakini Hanks akana anasema hebu mwacheni, mwacheni, manake anasema ana shida ya muhimu kweli. Dada akana ambiwa kae. Hanks akana uliza, wewe kwa nini unasumbua mabodyguard wangu? Yaani kwa nini unasumbua watu wangu wa usalama? Unataka nini na mimi? Manake unasema una shida ya muhimu kweli. Dada akana kuja kuitoa hii wallet, anasema nimekuja kurudisha hii. Hasa mshikaji akawa anamuuliza, hii wallet wewe umetoa wapi? Dada akana anasema mimi sijaiba kabisa. Mimi nilikokotea siku zile, kwa nimekuja kurejesha. Mimi sijakuibia kabisa. Na ile Hanks akana eleza, mbona mimi niko makini sana? Yaani tena kutunza wallet yangu niko makini kweli kweli. Tena wallet ambayo ina fresh ya muhimu kama hivi, mimi sijawahi kabisa kudondosha ujue. Yaani mshikaji Hanks anajiuliza kadondoshaje dondoshaje unaambiwa. Lakini na dada Melania pia akawa anajibu kwamba mimi sio mwizi, mimi sijakuibia bana. Mimi niliokota tu kwa nimekuja kukurejeshea. Unaambiwa dada kana badilika kabisa uso. Anasema mimi sijakuibia bwana. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa nia nzuri tu nikurejeshe. Kwa hiyo acha mimi niondoke. Lakini mshikaji Hanks akawa anawaambia walinzi, walinzi hebu mzuieni huyu mpaka aeleze. Wallet yangu kaipataje pataje huyu? Kweli walinzi wakawa wanamzuia dada asiondoke. Na mshikaji Hanks akawa anamuuliza bibie, wewe unaitwa nani kwani? Dada akawa anajitambulisha kwamba mimi naitwa Melania. Haya, unaambia mshikaji Hanks basi simu yake kai inaita. Akawa anamtuliza dada ile atulie, na mshikaji Hanks akawa anazungumza na simu ile kasimama kula chakula. Sasa kumbe dada Melania pale pale dada akawa anapita na kijiko cha mshikaji, unaambiwa ile mshikaji anataka kuendelea kula, akawa anakuja kugundua mbona kijiko hakipo. Akawa anasema sasa nimegundua kwa nini umekuja kunirejeshea hii wallet yangu. Sasa nishakugundua we dada ni nani. Maskini ya Mungu Melania akawa anauliza, kwa hiyo unataka Kamata unipeleke polisi, huu utakuwa ni unyanyasaji, hebu usinifanyie hivyo eti. Sasa mshikaji akawa ameshagundua kwamba udada huenda ana tabia kubeba vitu bila kujijua, na hata ipo pochi yake mwamba alibebewa na leo amekuja kurejeshewa. Sasa akaa anashangaa yule dada kama mwizi na ana tabia mbaya, mbona kabeba ile pochi afu karejesha kama ilivyo? Hii yote anawaza mshikaji Hanks baada ya kurejea pa nyumbani akiwa anatizama TV, anawaza kweli na anamkumbuka ule bibie jinsi ambavyo alikuwa anazungumza naye, amekuja kurejesha ile wallet mpaka akaa anabeba kijiko. Yani mwamba anafikiria yote, kama ule bibie kweli angekuwa ni mwizi na bibie ambaye ana nia mbaya asingekuja kurejesha yule bibie. Kuna jambo ambalo analipitia sasa, ngoja nitamfuatilia, nitajua tu. Mshikaji Hanks akiwa kwenye gari akanamwambia mtu wake wa usalama, nataka kuhakikisha kwamba unamfuatilia yule dada ambaye alikuja kunirejeshea wallet yangu, mfuatilie kila kitu, ujue anaishi wapi na anajihusisha na nini labda, yani hakikisha analeta taarifa zote kuhusiana na yule dada. Basi mlinzi akanauliza, nimkamate kabisa nimpeleke polisi au? Hanks akanasema hapana, wewe fuatilia tu, nipe taarifa zake, afu mimi nitajua namna ya kukutana naye. Kweli mlinzi wake na mshikaji Hanks kaenda kamchunguza dada, unaambiwa anakuja kumletea tukio zima mshikaji tajiri Hanks hapa. Kaona jikuta analetewa taarifa nzima kuhusiana na ule dada mpaka mazingira ambayo anaishi, hasa na huko ambako anaishi dada Melania. Akana msimulia rafiki yake kwamba nilivyokuwa anahitaji kumpata ule mkaka, basi ikabidi nikamuibia wallet yake na baadaye nikanajifanya kama narudisha, lakini yule mkaka huwezi kuamini kanigundua. Da, yani nimefanya jambo sio la maana kabisa. Yule mkaka ambaye mimi nampenda kinoma, yeye ameshagundua tabia yangu, unaambiwa, yani sijui itakuwaje. Dada Melania anamsimulia rafiki yake hapa, anawaza tu mbinu ambayo alikuwa anaitumia, mbinu yake imebuma eti. Na upande wa pili kwa Hanks akawa anamwambia mpenzi wake kwamba kuna huyu binti ambaye alinibia wallet yangu alafu akaja kunirejeshea, kwa hiyo nataka nimfuatilie yule dada, kwa nini kaisa kuiba wallet na karejesha kama ilivyo bila kuiba chochote kile ndani. Lakini mke wake na mshikaji Hanks udada Tina akawa anamfokea mshikaji Hanks huyo kwamba itakuwa ushampenda udada, baada ya kumpeleka polisi wewe umebeba tu wallet alafu umemwacha, unasema eti unafuatilia. Unafuatilia nini? Yaani dada Tina ni mcharuko huyo da. Na kwa upande wa pili kwa bibi Melania kama kawaida akiwa hapa nyumbani anapigiwa simu, anaambiwa kuna sehemu alienda, alivyoondoka tu ile mashine ya kufanyia miamala haionekani. Kweli dada mwenyewe hapa ndani akanajishangaa tu, kaiba vitu kibao hapa ndani, yani vitu ambavyo hana kazi navyo kabisa, unaambiwa. Sasa akanajiuliza tu kwa nini nabeba vitu vya watu hivi bila kujizuia? Ona nimebeba mpaka passport ya watu, yani sijui kwa nini mambo yako hivi, mwenyewe sijielewelewi kabisa. Mimi nina shida gani? Lakini mimi napagawa au mimi ndio nachanganyikiwa labda. Mara ghafla akaa anashangaa mlango unagongwa, anashangaa unani tena amekuja kunigongea hapa, au ni polisi nini? Ile akaa anakuja kufungua mlango akiwa anaogopa kweli kweli. Mara ghafla anashangaa kumbe ni mshikaji mtu maarufu ambaye dada alikuwa anazimika naye kinoma. Sasa akaa anamuuliza, umekuja hapa kufanya nini? Umekuja hapa kunikamata unipeleke polisi eh? We mkaka, umekuja hapa kunifanyia nini? Mbona ni kama wallet yako nishakurejeshea. Kwanza uko na nani? Hanks akaa anasema niko peke yangu tu, naomba kuingia ndani, niruhusu niingie ndani. Dada unaambiwa anaogopa kinyama, mtu ambaye alikuwa anamsimikia kinoma na akamuibia wallet, leo amekuja kumtembelea bibi ndani na amesema yuko peke yake. Basi kweli bibi akana mruhusu. Ile mshikaji akana ingia ndani, dada anatetemeka kinyama unaambiwa. Basi mshikaji akana uliza, naweza kukaa? Naweza kuwa na siti hapa? Dada anatetemeka kinoma, akana mwambia kaa. Ile mshikaji kakaa tu, anashangaa hapa mezani Melania kaficha vitu hapa chini, manake vitu vyote ambavyo alikuwa anabeba bila kujizuia mshikaji alivyokuwa anaingia kwa kama amevificha hapa chini. Sasa mshikaji kaviona, anamuuliza umbeba mpaka passport ya mtoto? Lakini dada kana sema embu acha, embu niacha mimi na vitu vyangu, embu acha, mimi sitaki bwana uwe hivyo, acha kunifuatilia na mambo yangu bwana. Lakini mshikaji akana mwambia unaficha ugonjwa eh? Una tabia kubeba vitu bila kujijua, si ndio? Ngoja nikwambie kitu, huu ni ugonjwa wa kisaikolojia na jina lake unaitwa kleptomania. Huu ni ugonjwa ambao mtu anakuwa anabeba tu vitu vya watu bila kujizuia, alafu baadaye anaanza kujilaumu tu, hivi kwa nini nimebeba? Kwa hiyo usijione kama ni waajabu, huu ni ugonjwa wa kisaikolojia, wewe ndio unao, unajikuta unabeba vitu vya watu bila kujizuia, si ndio? Ona jinsi ambavyo umebeba vitu vyote hivi hapa ndani. Basi huwezi kuamini udada Melania akaa anaomba msamaha tu kwamba samani mkaka eti, lakini mshikaji akaa anamwambia mimi siko hapa kwa ajili ya kukukamata, kwa hiyo hakuna haja ya kuomba msamaha kabisa, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Da, ile basi binti akaa tabasamu kinoma, kumbe mwamba hajaja kumkamata. Binti akaa anajikuta anatabasamu, manake mwamba amesema amekuja kumsaidia, na ile mwamba kana ondoka. Upande wa pili ni kwa bibia Tina. Tina akaa anasema nitajua tu kwa nini mume wangu Hanks anaenda kumfuatia yule dada ambaye kamuibia wallet yake. Lakini bodyguard wake mlinzi hapa akaa anasema anamchunguza, anataka kumsaidia. Tina anasema anataka kumsaidia kama nani? Ngoja arejee nyumbani. Basi mshikaji Hanks karejea nyumbani, unaambiwa Tina anampigia makelele huyo. Yaani wewe unataka kumsaidia eti mdada ambaye kuibia baada ya kumpeleka polisi. Wewe una shida gani wewe Hanks? Lakini Hanks akaa anasema nilikuwa nimeenda kumshukuru, manake amekuja kurejesha moja kati ya wallet yangu ambayo ilikuwa ina flash ya muhimu kweli kweli. Tina akaa anasema Utakuwa ushampenda wewe. Libaba lizima lione, utakuwa ushampenda wewe. Siku ambayo inafuata mshikaji Hanks, basi unaambiwa amekamata vitabu kibao vya kisaikolojia na kana funga safari mpaka kwa ubibie, na anakuja kumwambia bibie, nimekuja kwanza kukutibia ugonjwa. Ugonjwa wake bibie ni ugonjwa wa kisaikolojia tu, kama akifuata kusoma vitabu vizuri hapa anaweza kujikuta anapona kabisa. Basi akana mwambia asome hivi vitabu. Dada akana shangaa, vitabu vyote hivi? Hapo sasa anavyofungua hivi vitabu akana shangaa, na wewe umeshasoma hivi vitabu? Jamaa akana sema ndio, baadhi ya vitabu mwenyewe pia nishasoma na vingine nimeenda kukununulia kwa ajili yako. Dada Melania kana shukuru kinoma. Sasa huku upande wa pili ni kwa bibie Tina. Tina yeye anapenda kwelikweli masuala ya masifa unaambiwa. Yaani Tina anapenda kwelikweli masuala ya mitandao. Basi leo kwa bahati nzuri baada ya kutoka hapa nyumbani wakawa wanabeba tuzo, manake Tina pamoja na mshikaji Hanks wanazidi kufanya vizuri kwelikweli kama wanandoa wachanga ambao wanazidi kuwekeza kama nini hapa nchini Nigeria. Basi wamebeba tuzo na akawa wanafurahia kinoma, lakini wanapofika nyumbani dada Tina kama kawaida anamfokea kinoma mshikaji Hanks kwamba leo kule kwenye tuzo umeniaibisha kinoma, ulikuwa hutaki kuongea sana na vyombo vya habari, kwa nini uko vile? Lakini mshikaji Hanks akawa anasema mimi sitaki ya mambo, kila saa vyombo vya habari, vyombo vya habari. Tina kwa nini uko hivyo? Lakini mimi sipendi ya mambo ujue. Tina pamoja na mshikaji Hanks wanagombana kinoma. Sasa mshikaji akawa anasema sasa hivi mimi nakwambia inatosha sasa, manake Tina umezidi ujue. Wewe unaanza masuala ya mitandao, masuala ya mitandao kuelezea blandi blandi, mimi naanza masuala ya uwekezaji tu. Wewe vipi bwana Tina? Yaani Tina pamoja na mshikaji Hanks sasa hivi hawaelewani kabisa, unaambiwa mambo sio mambo kabisa. Da, sasa baadaye mshikaji Hanks akana funga zake safari, anakuja pande hizi anagonga pombe, manake Tina anamvuruga kweli akiwa na mlinzi wake unaambiwa. Sasa akana mwambia mshikaji mlinzi wake, yani kwamba bibi Tina lile demu sasa hivi linanivuruga kinoma, demu alijatulia kabisa, demu la ajabu ajabu tu, linapenda kulikoli masuala ya mitandao. Sasa mwanangu, vipi kuhusiana na yule dada ambaye alinibia wallet yule? Najikuta kama sasa hivi namuelewa kinoma, yani ni bora niwe na yule dada sio Tina eti. Sasa bodyguard wake akawa anamuuliza kweli? Jamaa akawa anasema ndio kweli, yani najikuta namuelewa kinoma Melania na si bibi Tina, manake Tina ananivuruga tu, ni bibi ambaye hajatulia, mambo ni mingi kulikoli kwake Tina. Kweli mshikaji Hanks akawa anakuja kwa bibi, anaendelea kumfundisha jinsi ambavyo anaweza akaepukana kabisa na ugonjwa wa kisaikolojia ambao unamfanya bibi kuchukua vitu viatu bila hata kujizuia. Basi akawa anamfundisha pandani, wanafurahia kinoma. Yani mshikaji anajikuta sasa hivi kapagawa kinoma na huyu dada Melania, wanaenjoy kinoma pandani unaambiwa. Yani dada anavyotumia dawa na anavyozidi kusoma hivi vitabu ili dada awe poa, basi mwamba anamsaidia kila kitu bibie. Yani unajikuta ana vibe kama nini eti. Mwamba anamsaidia bibie kuandaa dawa mpaka baadaye anakuja kunywa. Basi baadaye mshikaji Hanks amekuja kurejea nyumbani, anajikuta anampigia simu huu bibie. Yani wanajikuta wanafurahia hao. Sasa hivi wanajikuta wana ukaribu kama wote. Dada kutokea kumuibia wallet mshikaji mpaka sasa hivi wanakuja kujikuta wana ukaribu ni kama wapenzi unaambiwa. Ile mshikaji Hanks karejea nyumbani, basi akawa anamwambia bibie Melania kwamba nimeshakumiss kinoma, yani hapa anavyokuambia narudi kwako sasa hivi kweli. Basi mshikaji Hanks akawa anarejea kwa bibie Melania, wakawa wanajikuta wanapiga mastori, wanafurahia kinoma na mwamba basi anakuja kumwambia bibie, bibie mimi nakuelewa kinoma, yani mimi najikuta nimeshakukubali hivyo, yani sio kukusaidia tu bali najikuta nakupenda kabisa. Ndio hivyo wanajikuta wanapiga mastori, wana vibe kinoma, yani buruda zinakuwa ni mingi sana, vibe inakuwa ni kama rote, wanakula buruda za dunia kama nzima unaambiwa. Da, yani wewe acha tu. Sasa baadaye mshikaji anakuja kurejea nyumbani, Hanks anakuja kusanuka saa yake mkononi haipo unaambiwa. Akawa anampigia tena simu bibie Melania, anakuja kumwambia yani nimeshakumisi ujue, lakini nikwambie kitu, nilivyokuwa nazungumza na wewe umeniibia saa yangu, bisha tuone. Lakini bibi akaa anagoma bana, mimi sijakuibia saa yako. Lakini akijitazama kweli kamuibia saa mshikaji. Yeye mwenyewe bibi Melania hata ajui kabisa kwa nini kamuibia saa mshikaji na hata kamuibia saa ngapi. Sasa mshikaji akaa anamwambia Melania, nikwambie kitu, mimi najua una saa yangu, yani bisha uwezavyo, ila mimi najua saa yangu unayo wewe. Dada akaa anasema hapana, mimi sijabeba bwana. Mshikaji akaa anamwambia nikwambie kitu, basi njoo hapa nyumbani kwangu, wewe njoo nirejeshe hiyo saa, manake najua uko nayo. Dada Melania akaa anajishangaa tu, nimbebaje bebaje hii saa, mbona siwezi kujizuia eti, kwa nini nimebeba hii saa? Lakini poa, haina noma, tutaenda kumrejeshea tu. Kweli siku ambayo inafuata akawa nakutana, wanapata chakula pamoja. Dada Melania kavaa ile samba alibeba siku zile kwa mshikaji. Mshikaji akana mwambia ni sawa, mimi sijasema kwamba uliiba, mimi naamini tu hali baadaye utapona na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Basi na mshikaji anakuja kumweleza bibie, yani anampenda kinoma, mwamba kapagawa kinoma na bibie unaambiwa. Yani ushai kumpenda mtu kwake umekufa umeoza. Ndivyo jinsi ambavyo mshikaji sasa hivi anampenda kinoma bibie. Basi wanapata chakula pamoja, wana vibe ile mbaya mbovu, na baada ya kuvibe basi wakawa wanajikuta wanapiana kisi, wanaburudika kinoma, buruda zikawa ni mingi sana, yani wamechakatana mbususu eti. Hasa ile mshikaji baadaye amelala anamwaza tu bibie, yule bibie mtamu eti. Da, yule bibie mtamu kama nini yani. Yani mshikaji amelala hapa na misi tu bibie unaambiwa. Sasa mara ghafla akawa anapigiwa simu na moja kati ya mlinzi wake, anakuja Kuambiwa, oya mwanangu Hanks, ingia kwanza kwenye mitandao uone. Sasa hivi una trendi kinoma kwenye mitandao kwamba unatoka na moja kati ya binti mwizi, binti mkwapuaji unaambiwa. Ili mshikaji akana ingia kwenye mtandao, anashangaa dada sasa hivi kwenye mitandao anaaibika kinoma kwamba dada mwizi anadate nao mshikaji Hanks, mtu maarufu mwekezaji unaambiwa. Da, na huku upande wa pili habari zinazidi kutrend kwenye mitandao, kila mmoja anasema huyu dada tunamjua, huyu dada ni mwizi huyu, huyu binti ni mkwapuaji eti anadate nao mtu maarufu kweli kweli anaitwa Hanks. Yani anataka tu kumharibia umaarufu mkaka watu. Na maskini ya Mungu dada Melania huku akana waza tu, manake kwenye mitandao sasa hivi kumechafuka kinoma, kila mmoja anamzungumzia yeye. Dada hatu Melania anawaza huyo, akaa anasema mama yangu, yani hapa basi nimekwisha ujue. Sasa huku mshikaji Hanks akana kuja kugundua huyo ambaye kasambaza hizi habari itakuwa ni meneja yake. Basi Hanks akana kuja kwa meneja hapa, anamfokea kweli kwamba meneja, kwa nini umesambaza hizi habari? Meneja akana sema nimefanya hivyo kwa sababu umemwacha Tina, umetengeneza mahusiano na udada Melania, wakati mimi ndiye ambaye nilikuwa meneja wenu. Ulivyokuwa unaachana na Tina ilibidi uje kunipa taarifa mimi meneja wako. Sasa wewe umejiamlia tu mambo, na ndio maana mimi nimeamua kukufanyia hivi kwenye mitandao ya kijamii. Basi mshikaji Hanks akawa anapiga makelele kinoma. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Yaani mtu kanishinda, mimi nitaka kuachana naye, wewe unasema mpaka nitoe taarifa kwa meneja. Meneja akawa anasema ndio, manake ilikuwa ni biashara. Wewe unataka kuachana kienyeji kienyeji tu, ungekuja hapa kwanza kwangu meneja. Da, basi mshikaji Hanks akawa anaumia kweli kweli unaambiwa. Na huku dada Tina akawa anazungumza na meneja kwamba hakikisha kwamba tunaendelea kumchafua ule dada Melania kwenye mitandao, sawa eh? Yeye mshikaji Hanks sanajitia kama kaniacha, kahamia kwa ule dada Melania. Sasa hakikisha unamchafua kweli kwenye mitandao mpaka ajute. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Hanks, basi akawa anamtafuta kweli kweli dada Melania hata amuombe msamaha juu ya hiki ambacho kimetokea, lakini anamtafuta kinoma na hata ampati kabisa. Manake dada wa watu maskini ya Mungu anaaibishwa kweli kweli kwenye mitandao. Na huku mshikaji Hanks anaambiwa aende akafanya interview na vyombo vya habari kwamba avieleze vyombo vya habari eti yeye hajaachana kabisa na bibie Tina. Yaani mwamba aeleze kwamba hayupo kabisa kwenye mahusiano na ule bibie mwizi, yeye yupo kwenye mahusiano na bibie Tina. Kweli mshikaji Hanks akana kuja hapa anafanya interview akiwa na huyu bibie Tina, lakini mshikaji akana eleza, kwanza ningependa kueleza kuhusiana na uvumi ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Yule bibie ambaye mnadai ya kwamba ni mwizi, kwanza sio mwizi. Alafu kwanza mimi siwezi kuendelea kufanya interview. Lakini wakana anamwambia utaharibiwa mshikaji Hanks ukisema unaacha kuendelea kufanya interview, hebu rudi hapa. Kweli Hanks akana rudi tena na kana bibi Tina anaanza kueleza. Ile akana sema, kwanza mimi sio influencer kwenye mtandao, yani mimi sio mtu wa kufanya ushawishi kwenye mtandao, mimi ni mfanyabiashara tu na mimi ni mwekezaji. Mitandao inanifahamu kwa sababu ya uwekezaji pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo mimi sio mtu ambaye nahusika na masuala ya ushawishi kwenye mtandao. Alafu cha pili nataka kuelezea kuhusiana na huyu dada ambaye mnadai ya kwamba eti nimetengeneza mahusiano na bibi ambaye ni mwizi eti. Yule bibi hata sio mwizi, bibi ni mgonjwa wa saikolojia, na ugonjwa unaitwa kleptomania. Ni ugonjwa ambao mtu anakuwa anabeba vitu viatu bila kujizuia, lakini anavibeba na havitumii kufanya chochote kile. Kwa yule bibi ni mgonjwa, hata si mwizi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kumsaidia yule bibi. Wote ambao mnadai ya kwamba yule dada ni mwizi, sio mwizi kabisa. Na kwa yote yule ambaye ana hiyo tabia ya kubeba vitu viatu bila kujizuia, wacha niseme asiogope kabisa, aende kumuona daktari, manake ni ugonjwa wa kawaida tu. Yaani ukiona hii video kama una ugonjwa labda wa kubeba vitu viatu bila kujizuia au ugonjwa wote ule wa kisaikolojia ambao jamii inakutenga, inakuona kama ni mtu wa ajabu kinoma na kusimanga, sasa usiogope kwenda kumuona daktari, ni magonjwa ya kisaikolojia ya kawaida tu. Kwa hiyo nenda kuomba msaada wa daktari hata bila aibu kabisa. Na udada ambaye mlikuwa mnadai ya kwamba ni mwizi, Bibia Melania, popote pale alipo ambapo anatazama hii video, ngoja nimwambie tu kweli kwamba mimi nampenda kinoma na namkubali kinoma, Yesu mwizi bali yeye ni mgonjwa. Yaani mwamba anavyozungumza yote haya, Bibi Tina kwanza kaa anaondoka, manake amekasirika kweli, manake anajua hawezi tena kuwa na Hanks. Hanks ameshasema hivyo tayari, yeye anampenda kinoma Melania. Na upande wa pili kwa Bibi Melania, basi alikuwa anatazama hii video akawa anakuja kugundua kumbe kweli huyu mshikaji Hanks ananipenda ujue, yaani mpaka yuko tayari kunisaidia na kufanya kila kitu. Sasa akiwa zake hapa nyumbani akawa anashangaa mlango unagongwa, mshikaji Hanks amekuja kumtembelea Bibi Melania. Basi ile Melania akawa anashangaa kwanza kaletewa surprise ya maua, yaani mwamba anakuja kumwambia anampenda kweli Bibi Melania, unaambiwa. Alafu basi akawa anakuja kutoa pete kwamba Melania, mimi nakupenda kinoma, niko tayari kabisa kukuoa, yaani sisi mimi na wewe takuja kuwa mke na mme, sasa hivi nakuvisha pete ya uchumba na hivi karibuni tu tutafunga ndoa kabisa. Basi dada Melania kaa anafurahia huyo mtu ambaye alikuwa anamkubali kinoma kwa kumuona tu kwenye mtandao, leo kampata na kamsaidia ugonjwa wake ambao bibi alikuwa anamtesa. Basi bibi anafurahia huyo, wakawa anavishana pete ya uchumba. Siku ambayo inafuata basi wakawa wanakuja kumtembelea daktari wa saikolojia ili waone ugonjwa wa bibie wa kleptomania baada ya kutumia dozi pamoja na kusoma sana vitabu vya saikolojia, sasa hivi anaendeleaje? Kweli bana, daktari akawa anakuja kutoa majibu kwamba nyi wawili wote mna ugonjwa wa kleptomania, halafu nyinyi eti mnataka kuoana hivi, Kama na mtoto wenu atakuja kwa kama nyinyi, manake nyinyi wawili wote mna ugonjwa. Sasa dada Melania akaa anashangaa kweli, kumbe hata Hanks ulikuwa unaumwa ugonjwa, ndio maana ulivyokuwa unaletea vile vitabu nikaa nashangaa, mbona hivi vitabu kama vimeshasomwa, kumbe na wewe ulikuwa unaumwa ugonjwa, si ndio eh? Bibi Melania akaa anakuja kugundua unaambiwa na daktari ameshawaambia kabisa hawa wawili kama itatokea watauana, basi mtoto ambao atamzaa atakuja kuwa mgonjwa hivyo hivyo kama jinsi ambavyo alikuwa dada Melania, atakuwa na tabia kubeba vitu viatu bila kujizuia. Dada Melania kana waza huyo kwamba hii ndoto gani mbaya ambayo nilikuwa naota, yaani mtu ambaye nilikuwa najua ananisaidia kumbe mwenyewe ni mgonjwa. Mimi nilikuwa nataka kuwa na mtoto mwema ambaye hawezi kuwa kama mimi bwana. Sasa kumbe na mshikaji naye pia ana ugonjwa kama mimi, sasa itakuwaje? Hapana kabisa ise. Yaani wanawaza kinoma, wamepagawa kinoma baada ya kupewa ya majibu, hata sijui watafanyaje. Unaambiwa kumbe wawili wote ni wagonjwa na mtoto ambao watampata wanakuja kuambiwa kabisa mtoto atakuwa naye mgonjwa kama wao. Na hapa alipo bibi Melania ana mimba, unaambiwa ina maana atamzaa mtoto ambaye ana tabia kama za yeye mwenyewe Melania. Melania anapagawa kinoma, anasema mimi namhitaji mtoto ambaye atakuwa kawaida kabisa. Yaani mbona ni kama nijisogeza mwenyewe kwenye moto hapa, itakuwaje sasa? Basi ngoma hatua yake nzuri ya kwanza ikawa inaishia hapo. Cha kufanya wewe scan alama ya QR code, halafu utaitazama hatua nzuri ya pili sasa hivi kupitia hii channel yangu nyingine.
Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega bora